BMW X3 mpya. Sijui Kibu ni tajiri sana. Kibu
Sio ndo sehemu ya usajili.
Sijui Kibu ni tajiri mno. Nchi hii ukitoa tajiri namba 1 Mohamed Dewji, anaweza akaja Kibu Dennis. Kwa hiyo ana uwezo wa kumiliki gari ya aina yeyote. Mmemwona wapi?
Mtaani. Tumemshana naye leo.
Anaendesha namna hii. Alhamdulillah. Na hiyo ndio Simba Sports Club. Ukitaka kuendelea kuendesha IST baki katika timu zako, lakini ukitaka kuendesha magari ya kifahari mjini hapa Tanzania ikuheshimu, njoo Simba Sports Club.
Ahmed, swali la mwisho. Kuna story
Na mimi nakupa kazi, fanya tathmini, ni wachezaji wa timu gani wanamiliki magari makali Tanzania hii. Fanya tathmini, ndio utakuja kuona tofauti ya Simba Sports Club na vilabu vingine. Kuna wachezaji wanatumia school bus hapa. Timu kubwa wanatumia school bus. Wamepewa kavits kamoja, mnaambiwa nyinyi si mnaongea Kifaransa, mtakuwa mnapitiana kwenye hicho kidude. Wanakaa wanajazana hivi. Lakini Simba
Tanzania hii.
Dar es Salaam, Tanzania si mbali. Hapa hapa Dar es Salaam. Mkipewa sana mmepewa Noah ya mwaka 2002. Lakini Simba Sports Club, my brother, watu wanaishi maisha ya kifalme sana.
Ahmed, swali la mwisho. Kuna story watani zenu wa jadi Yanga wameanza kutamba, na ukiconnect dot ni kama mnaozungumzwa ni nyie, kwa sababu wanasema usajili wa msimu huu kuna usajili wanaofanya kufurahisha nafsi zao, na utambulisho wake utakuwa kwenye jengo moja opposite left Dar es Salaam.
Hiyo mbona kama ishabadilika? Hebu ukawaulize sasa hizi. Sababu target yao sisi tulikuwa tunajua ni Kibu Dennis.
Ndio mtambulisha kwenye jengo.
Walipolala ndipo tumeamkia sisi Simba Sports. Target yao ilikuwa ni Kibu Dennis Prosper. Imekula nguzo. Imegonga mwamba. Kibu Dennis aliwaambia kama mnanitaka mimi, uzeni hilo jengo lenu la hapo Bwawani, hela mnipe mimi. Hii sio masiara. Walimfuata, tunakutaka tukusajilie, alafu tutabandika picha yako. Kibu akasema sawa. Ukibandika picha mimi napata kitu gani? Unajua tuumize roho. Alafu najua wewe Kibu mchezaji mzuri. Alafu inakuwaje? Yaani mimi napata nini? Akaona wana maneno mengi. Akawaambia very simple mathematics. Lile jengo lenu la pale Bwawani, hata kama linajaa maji it's fine. Nyie uzeni lile jengo au nipeni hati ya lile jengo, mimi niwe mmiliki, ndio nitakuja kwenye klabu yenu. Hawajarudi mpaka leo. Wewe ushasikia tena stori za kubandika bango la mchezaji? Zimekufa kifo cha kawaida. Hawazungumzi tena. Kibu kawayayuka. Huwezi kumsajili mchezaji anayetakiwa na Simba wewe. Yaani sisi tunamtaka mchezaji, wewe uje na shilingi mia mia zako umchukue huyo mchezaji. Dunia igeuke. Haiwezekani. Haiwezekani lama. Hii Simba sio ya kawaida. Najua sisi tumetetereka kidogo hapa kwa miaka hivi karibuni, miaka mitatu hii. Lakini vitu vingi vya msingi vimebaki pale pale sisi kama Simba. Status yetu ya ndani imebaki vile vile. Wachezaji wanapata stahiki zao mara 10,000 ya wachezaji waliopo katika timu nyingine. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mtu asije akachukulia poa poa kwamba wale hawana matokeo mazuri itakuwa na fedha hawana. Wasijidanganye.
Na Kibu Dennis amewatoa knockout. Kwa hiyo kama kuna mwingine yeyote watamchukua hapa, huyu ni mchezaji ambaye Simba Sports Club tumeshamtoa Sanda Kalawe, ndio wao waje wamchukue. Lakini mchezaji ambaye sisi tunamtaka hawezi kumchukua.
Taarifa zinasema kwamba dirisha kubwa mmepanga kuvunja benki, maana yake kwamba mtaka kuandika historia ya usajili, kusajili wachezaji wenye pesa, wenye gharama kubwa, mojawapo wa nje pamoja na ndani, na mojawapo ni Faisal Salum ambaye
Kuna Faisal na Aziz Ki, mipango yetu. Anamaliza mkataba na mpaka, yes, mpaka sasa hajasaini mkataba na amegoma kusaini mkataba. Simba Sports Club tunaanza kumtazama kwa jicho la uchu.
Kwa mnapeleka ofa au mmeshazungumza naye?
Ni free agent, unaokota tu wa. Faisal ndio bado ana mkataba na timu yake. Hayo anahitaji mazungumzo sana, sijui maneno. Lakini huyo mwingine ambaye amewagomea kusaini na hawasemi kwamba Azizi Mtoni kwa Azizi Ali amegoma kusaini mkataba, na kama amegoma kusaini mkataba, tafsiri yake anataka malisho mema. Malisho mema atayapata Simba Sports Club. Tunaanza vita rasmi.
Sawa, tumalizie. Neno kwa wana Simba, hawaji uwanjani sasa hivi.
Wewe itakuwa uwaoni labda. Binti wewe una chuki, binti wewe una chuki.
Mechi ya Dodoma jana tumewaona jana. Mechi ya Chamazi hatukuwaona, na Benjamin Mkapa kwenye Mzizima pia mliposhinda goli 3 pale.
Kwa hiyo tulikuwa viongozi peke yetu.
Wachache. Mashabiki wa Simba wanajulikana wanapenda sana kuja viwanjani. Lakini mechi hizi ni kama vile wamevunjika moyo kidogo.
Kwanza ni washukuru sana mashabiki wa Simba Dodoma, wamekuja kwa wingi sana uwanjani siku ya jana, pamoja na mashabiki wa Simba Bukoba na wenyewe walikuja kwa wingi sana. Imani ni kwamba bado wana imani na timu yao, na hicho ndio kitu ambacho sisi tunapenda kuona, watu hawakati tamaa na timu yao, haijalishi unapitia kitu gani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wana Dar es Salaam na maeneo ya jirani ya kwamba tumebakisha michezo mitatu. Tuone ni kwa namna gani tunashirikiana kwa pamoja kuisaidia Simba yetu kutimiza malengo yake ambayo yamesalia msimu huu, kwa maana ya kwenda Champions League.
Ahmed, kutokana na msimu huu Simba kuto kufanya vizuri, kuna mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa. Moja kati ya hilo ni kwamba Simba inaacha wachezaji 9 baada ya ligi kumalizika. Kuna ukweli katika hilo?
Ninachoweza kuthibitisha ni kwamba ni kweli kuna wachezaji tutaachana nao kwa sababu mbalimbali za kiufundi. Idadi siwezi kuthibitisha kwa sababu sijui na sijaambiwa. Lakini wachezaji ambao tutawaacha kwa maslahi mapana ya mchezaji husika na kwa maslahi makubwa ya Simba Sports Club. Tathmini ya kina inafanyika kuona, je, huyu tukibaki naye yeye kama mchezaji atafaidika na Simba, na je, tukibaki naye yeye kama mchezaji ataifaidisha Simba? Yaani unaweza ukabaki na mchezaji ukawa umemwacha mchezaji wa kuendelea kukaa bench. Kwa hiyo unaendelea kumwangamiza na kumuumiza. Nini unafanya? Ni kumfungulia dunia aende akafanye maisha sehemu nyingine. Kwa mfano, dirisha dogo tulimwacha Jimson Steven Mwanuke. Hivi sasa Jimson Steven Mwanuke pale Mtibwa Sugar ni star mkubwa vibaya mno. Kama tungeendelea kubaki naye, wewe mbona umebieda au kubali hilo?
Nimekumbuka mechi ile ile.
Jimson Steven Mwanuke hivi sasa anawasha moto vibaya mno Mtibwa Sugar. Maana yake kama tungeendelea kubaki naye, tungeendelea kudidimiza kipaji cha Jimson Steven Mwanuke. Lakini tulimwacha vile vile Nasor Kapama, amekwenda Mtibwa Sugar, amekuwa nahodha na anafanya kazi chafu sana pale Mtibwa Sugar. Kama Zidane ukimwangalia anavyogeuka na mahali ana
Anafanania kabisa.
Tafsiri yake ni kwamba tungeendelea kubaki naye Nasoro Kapama, tungeendelea kuangamiza kipaji. Kwa hiyo unapomwacha mchezaji, unamwacha kwa maslahi ya pande zote mbili. Mchezaji apate nafasi ya kwenda kuonesha uwezo wake na timu ipate nafasi ya kuleta mtu mwingine ambaye atakuja kuisaidia. Kwa hiyo nachoweza kuthibitisha ni kwamba dirisha hili kubwa la usajili, wapo wachezaji ambao tutaachana nao na wapo wachezaji ambao wataingia. Wangapi sasa wataingia? No, wangapi sasa tutaachana nao? Hilo bado sina majibu nalo la moja kwa moja. Kwa hiyo wachezaji 9 wanaachwa, wachezaji wangapi sijui wanaachwa, fulani, kwa sababu wengine wanakwenda kwa kutaja jina kabisa, fulani anaachwa. Niwaambie wana Simba kwanza wawe watulivu, viongozi wao makini, wanafanya kazi kubwa ya kufanya tathmini, nani abaki, nani aondoke kwa maslahi mapana ya msimu ujao. Na sisi Simba Sports Club msimu ujao tumedhamiria kufanya vizuri, tumedhamiria kurejea katika ufalme wetu. Kwa hiyo maamuzi ambayo tutafanya maamuzi sahihi sana, sio maamuzi makubwa, maamuzi sahihi sana kwa maslahi mapana. Mwakani insha Allah, tarehe kama hizi tunakuja kuhojiana hapa nikiwa na ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Sio tena mipango ya nafasi ya pili, nafasi nina ubingwa wa ligi ya Tanzania, nimesimama hapa, na ndio maana tunakusudia kufanya maboresho makubwa.
Ahmed, labda utoe hofu wana Simba, kuna mengi yanazungumzwa ikiwemo Saido Saidin.